Mungu wetu, tunakubariki na kulitukuza jina lako. Asante mfalme wa amani, asante Jehova Nisi, asante mfalme wa amani. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse Baba, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Mikononi mwako Bwana na amani tele, uniguse wewe nitakuwa salama. Mikononi mwako Yawe kuna uponyaji, uniguse wewe nitakuwa salama. Mikononi mwako Bwana kuna amani, uniguse wewe nitakuwa salama. Mikononi mwako Yawe kuna uzima, uniguse wewe nitakuwa salama. Niguse e Bwana, e Baba, nitakuwa oh, niguse e Bwana, e Baba, nitakuwa oh, niguse, niguse e Bwana, nitakuwa kweli. Niguse, niguse Bwana, e Bwana, nitakuwa salama. Hebu mwambie Bwana, niguse wewe tena. Ukinigusa wewe ninakuwa salama. Ukinigusa wewe ninapona. Ukinigusa wewe Bwana ninaenda viwango vingine. Ukinigusa wewe Bwana historia yangu inabadilika. Ukinigusa wewe Bwana ninapandishwa utukufu hata utukufu. Mwambie tu Yesu niguse, mwambie Yesu niguse, mwambie Yesu niguse, mwambie Yesu niguse. Ukinigusa wewe Bwana ninakuwa salama. Ukinigusa wewe ninapona. Ukinigusa wewe ninainuliwa. Ukinigusa wewe, niguse wewe, niguse wewe, niguse wewe, niguse wewe, mimi niwe salama. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu Bwana, moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu Bwana, una kiu na wewe, moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu Baba, unajana wewe, moyo wangu, gusa moyo wangu, hey, aya. Moyo wangu Bwana, una shauku na wewe, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, oh, moyo wangu Bwana, unajana Heri ni jina
Yenana
la Yesu. Heri ni jina,
Rikata yanana mashekenderere Rina mashea
heri ni jina, heri ni jina
Yendararabo
la Yesu. Your name is a strong tower,
Rinanaranamosi Yekata yanarabosheka
Jesus. To you belongs all powers, Jesus.
Ridadanana
Whenever I call your name, you made a way.
Darandana mashea Rikatarabashia
Your name is a strong tower,
Rina mashia
Jesus. Your name is the way maker, Jesus.
Rina baba basi
To you belongs all powers, Jesus.
Yenara Rabosia narada
Whenever I call your name,
Rikataya nana mashia
you make a way.
Rikatata nana mash
Your name is a strong tower,
Rikadada bashaka
Jesus. I have no other God but you.
Rina nana mashika nararabosika Rikatata raboshi
I have no other God but you.
Rina namasika nararaboshika Usia Sianashi
Thank you, Lord. I have no other God but you.
Is Ish Usiriki
You will do what no man can do. I have no other God but you. You will do what no man can do.
Wiri
I have no other God but you. You will do what no man can do. I have no other God but you. You will do what no man can do. I have no other God but you. You will do
what no man
can do. Asante Mungu mwema. Asante Yesu.
Hallelujah.
Wewe ni Bwana. Hey, Yesu. Thank you. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh.
Rika shekenderebosia
You are Yahweh.
Rika tata ya namashia
You are Yahweh.
Reda babasi
Alpha and Omega. Hey, yeah, yeah, yeah.
Rida namashe
You are Yahweh, Alpha and Omega.
Rika tata
You are Yahweh.
Rika shaya
Hey, you are Yahweh.
Rita taya narai
You are Yahweh.
Esia narabosia
Hey, you are Yahweh.
Rita taya narabashi
Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega. Say you are Yahweh. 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 Alpha, Alpha, Alpha. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. Ay, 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 ay. Oh, you are Yahweh. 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 Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light into darkness. Thank you, Jesus.
Ndio Bwana.
You are the waymaker.
Yes.
My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light into darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light into darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light into darkness. That is who you are. Hey. You are here, healing everyone. I worship you. I worship you. You are here, touching everyone. My God, that is who you are. Oh, Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God,
That is who you are.
Oh, yes.
God is who you are. God is who you are. God is who you are.
That is who you are.
God is who you are. Oh, God is who you are.
That is who you are.
God is who you are.
That is who you are.
Oh, God is who you are. Yeah.
My God, God is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, God is who you are. Oh, waymaker, miracle, promise keeper, light in the darkness. My God, God is you. Waymaker, miracle, promise keeper, light in the darkness. My God, God is you. Waymaker, hey, waymaker,
Miracle worker,
promise keeper,
light in the darkness.
my God,
that is who you are.
Inua tu mikono juu mbele za Bwana mahali ulipo. Nyanyua tu mikono juu mbele za Bwana. Rabo shatarabas. Nani kama wewe Bwana? Kama wewe Bwana. Nani kama wewe Bwana Mungu wetu? Nani kama wewe Bwana? Kama wewe Bwana. Nani kama wewe Bwana Mungu wetu? Nani kama wewe Bwana? Kama wewe Bwana. Nani kama wewe Bwana? Kwa sauti moja tumwambie, nani kama wewe? Nani kama wewe Bwana? Kama wewe Bwana. Nani kama wewe Bwana Mungu wetu? Nani kama wewe? Nani kama wewe Bwana? Kama wewe Bwana. Nani kama wewe Bwana Mungu wetu? Nani kama wewe?
Nani kama wewe Bwana?
Kama wewe,
Kama wewe Bwana.
Kama wewe,
Nani kama wewe Bwana
Mungu wetu. Mungu aliye hai, tunakuabudu, tunakutukuza. Hayupo mwingine wa kufananishwa na wewe. Hayupo mwingine e Bwana kama wewe. Wewe ni Mungu peke yako. Wewe ni Bwana wa mabwana. Jehova ndiyo jina lako. Jehova ndiyo jina lako. Nasi tunakuabudu e Bwana, tunakutukuza. Asante kwa ajili ya usiku wa leo, na asante kwa ajili ya kibali ambacho umetupa na watoto wako ambao wanatutazama wakiwa ndani ya nchi na wengine nje ya nchi, mahali popote walipo. Pokea sifa, pokea heshima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, tuko tayari kukusikiliza tena usiku wa leo. Sema na mioyo yetu e Bwana. Pokea sifa na heshima katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Mungu awabariki watumishi wa Bwana. Naomba tuketi katika uwepo wa Bwana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo, siku yetu ya tatu. Nikukaribishe sana mahali popote ulipo, mahali popote unapotutazama.
Ninakukaribisha sana, na Mungu ametupa kuwa na wiki hii ya maombi, na tutakuwa na maombi haya mpaka siku ya Jumamosi. Kwa hiyo usipange kukosa, na endelea kumkaribisha na mtu mwingine, endelea kumwalika na mtu mwingine. Na kupitia maombi haya ambayo tumekuwa nayo wiki hii kwa njia ya mtandao, tumepokea shuhuda nyingi. Kuna watu tayari Mungu ameanza kuwafanyia vitu vikubwa na kuwajibu, na ninamwamini Mungu pia kwamba hata wewe kuna kitu Mungu anafanya. Kuna kitu Mungu anafanya. Na nikuombe, hakikisha unashiriki mpaka maombi tunayokuwa nayo mpaka pale mwisho. Kwa sababu nimeona kuna watu wengine kwenye maombi wanaondoka. Mungu akupe nafasi ya kuhudhuria mpaka mwisho, kwa sababu ni wiki ya maombi, ndio maana somo tunakuwa nalo kidogo na muda mwingi tunautumia katika kuomba. Kwa hiyo shiriki pamoja nasi, mkaribishe na mtu mwingine, karibishe na mtu mwingine, mwambie Mwalimu Emilian Katubayemo yuko hewani tayari. Lakini pia nikuombe like video hii as much as you can, ili tuweze kuwafikia watu wengi zaidi, na Mungu wangu atakubariki sana. Siku ya leo tena tunazo agenda tatu. Tunazo agenda tatu. Na agenda yetu ya kwanza kwa siku hii ya leo, kama unaandika hizo agenda, andika, na ni vizuri ukaziandika. Andika, omba Mungu akuinulie mtu wa kukusemea. Omba Mungu akuinulie mtu wa kukusemea katika nyakati unazopitia na katika vikao au mahali popote ambapo wewe huwezi kuingia. Mungu akuinulie mtu wa kukusemea katika nyakati unazozipitia na katika vikao ambavyo wewe huwezi kuingia na kwa watu ambao wewe huwezi kuwafikia. Omba Mungu akuinulie mtu wa kukusemea katika nyakati unazozipitia na katika vikao ambavyo huwezi kuingia na kwa watu ambao wewe huwezi kuwafikia. Na kwenye hii agenda ya kwanza nitakupa mifano mitatu. Nitakupa mifano ya watu watatu, na ninaamini itakusaidia na itakupanulia hii agenda ya kwanza na itakuwekea wigo mpana wa kimaombi. Mfano wa kwanza, andika mfano wa Yesu. Mfano wa kwanza, andika mfano wa Yesu. Mfano wa kwanza, andika mfano wa Yesu. Nataka tumtazame Yesu mwenyewe kwanza. Kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 27, Mathayo sura ya 27 na ule mstari wa 19. Mathayo 27 ule mstari wa 19. Tunaweza tukaanza wa 11 ili upate hii picha vizuri ambayo nataka uipate. Mstari wa 11 mpaka wa 19. Anasema hivi: naye Yesu akasimama mbele ya liwali, liwali akamuuliza akasema, wewe ndiye mfalme wa Wayahudi? Yesu akamwambia, wewe wasema. Lakini aliposhtakiwa na wakuu wa makuhani na wazee, hakujibu neno. Ndipo Pilato akamwambia, husikii ni mambo gani, ni mambo mangapi wanayokushuhudia? Asimjibu hata neno moja. Hata liwali akastaajabu sana. Basi wakati wa sikukuu liwali desturi yake huwafungulia mkutano mfungwa mmoja waliyemtaka. Basi palikuwa na mfungwa mashuhuri siku zile aitwaye Baraba. Basi walipokutanika, Pilato akawaambia, mnataka niwafungulie yupi? Yule Baraba au Yesu aitwaye Kristo? Kwa maana alijua ya kuwa wamemtoa kwa husuda. Na ule mstari wa 19 ndio nautafuta. Anasema, na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, Mkewe alimpelekea mjumbe kumwambia, usiwe na neno na yule mwenye haki, kwa sababu nimeteswa mengi leo katika ndoto kwa ajili yake. Na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, mkewe alimpelekea mjumbe kumwambia, usiwe na neno na yule mwenye haki, kwa sababu nimeteswa mengi leo katika ndoto kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uone hapa kwamba wakati Yesu yuko kwenye hili baraza kwa ajili ya hukumu, na wote tunafahamu kwamba Yesu hakuwa na kosa lolote. Nataka uone hekima ya Yesu aliyokuwa nayo wakati alipoulizwa na hawa wazee, anaulizwa maswali, anaulizwa na Pilato. Maandiko yanasema Yesu hakujibu chochote, kwa sababu alifahamu ya kwamba kuna mahali unaweza ukapita, ukiongea unaharibu, ukiongea unaharibu. Na alijua kabisa kwamba hata nikisema hakuna mtu wa kunielewa wala wa kunisikiliza. Na ndiyo maana Yesu alinyamaza. Maandiko yanasema hakusema neno lolote. Lakini akiwa mbele ya kiti cha hukumu, na huyu Pilato alikuwa ameshaketi tayari juu ya kiti cha hukumu kwa ajili ya kutoa hukumu. Maandiko yanasema mkewe na Pilato alituma mjumbe kwenda kumweleza. Kumbuka tayari Pilato ameshakaa kwenye kiti cha hukumu. Kwa hiyo akiwa kwenye kiti cha hukumu, mke wake Pilato anatuma ujumbe, anamweleza ya kwamba usiwe na neno na yule mwenye haki, kwa sababu nimeteswa mengi leo katika ndoto kwa ajili yake. Kwa hiyo inamaanisha Mungu alienda kumshurutisha huyu mke wa Pilato ili aende akaseme kwa ajili ya Yesu, kwa sababu Yesu alikuwa mahali ambapo hata akisema neno lolote hakuna wa kumwelewa na hakuna wa kumsikiliza. Na anataka ufahamu kwamba unapokuwa kwenye mabaraza ambayo inawezekana umesingiziwa jambo, umehukumiwa jambo ambalo huna kosa, unasema vitu ambavyo huna makosa vinavyokupelekea kunyimwa kazi, kukosa ile tenda. Kwa sababu nataka ufahamu kwamba ili upate tenda fulani, kuna watu lazima waseme kwa ajili yako. Ili uweze kuaminika mahali fulani, kuna watu lazima waseme kwa ajili yako. Ili uweze kupita kwenye jambo fulani, kuna watu kwenye mifumo fulani fulani, kuna watu wamewekwa ambao ni lazima waseme kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya maisha yako. Na hawa watu mara nyingi huwa wanakuwa ni watu wenye sauti ya kusikilizwa, na si tu kusikilizwa, ile sauti inaaminiwa. Na ndio maana Mungu akaamua kumtumia mke wa Pilato, kwa sababu angemtumia mtu mwingine kwenda kusema na Pilato asingemsikiliza. Lakini Mungu akapita kwa mke wake, akasema na mke wake, akamshurutisha sana usiku ili aende akaseme kwa ajili ya Yesu. Na unafahamu kabisa kwamba mwanaume kwa mwanamke unaweza ukaelewa ni kama chai na mkate. Ni kama chai na mkate. Mkate hata kama ni mgumu kiasi gani, kwa chai unalainika. Kwa hiyo na uhakika huyu Pilato lazima tu atasikiliza maneno ya mke wake. Na akigoma kusikiliza, unaelewa akirudi nyumbani hatapewa juice, hatapewa vilivyokaangwa, na hatapewa na maji ya moto ya kuoga. Kwa hiyo ndio maana Mungu alimtumia mke wa Pilato. Kwa maana yake nini tunajifunza? Kuna watu Mungu amewaweka ambao wana sauti ambazo zinaweza kusikilizwa, na si tu kwamba kusikilizwa, lakini zinaweza kuaminika, na wanaweza wakasema kwa ajili yako, ukapata hiyo kazi, ukafunguliwa ule mlango, ukaaminiwa, ukapitishwa. Kwa nini? Kuna watu wamesema kwa ajili yako. Nilikuwa naomba na mtu mmoja, alikuwa ameapply kazi mahali fulani, Na kwenye ile ofisi ile kazi ilikuwa ni nzuri na inalipa mshahara mzuri. Na huyu mtu nilipoomba naye nikamwambia tuombe Mungu akuinulie mtu kwenye kile kikao ambacho kitajadili barua za maombi ili aseme kwa ajili yako. Kwa hiyo tukaomba namna hiyo, na tulipoomba, baada ya huyu ndugu kupata kazi, akanitafuta kunipa ushuhuda ya kwamba nilipoenda kule kazini niliitwa na baadhi ya watu wakaniambia, unafahamiana na huyu fulani? Na huyo fulani alikuwa na cheo kwenye ile ofisi. Akasema sifahamiani na mtu yoyote hapa. Kwa huyu ndugu akasema, mbona alikusemea kama vile anakufahamu? Mbona alikusemea kama vile anakufahamu? Mbona alikuzungumzia kama vile anakufahamu? Kwa hiyo nikamweleza ndiyo yale maombi tuliyoomba. Mungu alikuinulia mtu ambaye alisema kwa ajili yako. Na huyu mtu anaambiwa ya kwamba usingesemewa na yule kiongozi, usingepata hii kazi. Usingepata hii kazi. Na huyu kiongozi walikuwa hawafahamiani, lakini sisi tuliomba, Mungu akainua mtu. Na Yesu na mke wa Pilato walikuwa hawafahamiani, lakini Mungu alikuwa anamfahamu Yesu na Mungu alikuwa anamfahamu mke wa Pilato. Kwa kuna watu ambao wana sauti mahali, wengine huwajui, wengine huwafahamu, lakini Mungu anawafahamu. Anaweza akawanyanyua wakasema kitu kwa ajili yako, wakasema neno kwa ajili ya biashara yako, wakasema neno kwa ajili ya bidhaa ulionayo, na ukashangaa unaaminika na Mungu anakusaidia. Lakini pia mfano wa pili ambao nataka nikuonyeshe ni mfano wa Yusufu. Andika mfano wa Yusufu kwenye kile kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ile ya 37, Mwanzo 37 na ule mstari wa 18 mpaka wa 22. Mwanzo sura ya 37 ule mstari wa 18 mpaka wa 22. Angalia anachosema pale. Ule mstari wa 18 anasema, wakamuona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Ule mstari wa 21 anasema Rubeni akasikia, Rubeni akasikia, akamwokoa katika mikono yao, akasema tusimuue. Rubeni akawaambia, msimwage damu, mtupeni katika birika hii iliyopo nyikani, wala msimguse. Alafu cheki Biblia inachosema. Inasema hivi, ili apate kumwokoa katika mikono yao, akamrudishe kwa baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unisikilize mtu wa Mungu. Kwenye maisha haya tulionayo kuna vikao vingi sana vya siri vinaendelea kwa ajili yako, na vinakaliwa na watu wako wa karibu kabisa. Wengine ni marafiki, wengine ni watu umefanya nao kazi, wengine ni watu ambao mmekuwa teamwork pamoja, mmefanya nao kazi, mmefanya nao biashara, umezaliwa nao wengine. Nataka ufahamu ya kwamba kuna vikao vya siri vinaendelea, na kuna wengine wakitoka kwenye hivyo vikao vya siri wanakuchekea na wanakunafikia, na unaweza ukafikiri kama vile mko pamoja, lakini mioyoni mwao wana agenda za siri, wana agenda za siri. Niliposoma hii story ya Yusufu, hawa waliokaa kikao cha kumuua Yusufu ni ndugu zake. Na sababu mojawapo inayofanya waitane kwenye kikao cha kumuua Yusufu ni kwa sababu ya ndoto alizoziota. Na wana hasira na wanasema na tumuue kisha tuone zitakuwaje ndoto zake. Zitakuwaje ndoto zake.
Na Yusufu aliwasimulia na alijua na aliamini ya kwamba watamuombea, watamtia moyo, lakini hakujua kwamba anaamsha hasira kwenye mioyo yao. Kuna watu tumewashirikisha maono tulionayo, kuna watu tumewashirikisha ile ndoto juu ya kesho Mungu aliyotupa, kuna watu tumewashirikisha mipango tulionayo, na tuliamini ya kwamba watatuombea, watatusapoti, watatutia moyo, lakini badala yake wameitana na wamekaa kikao kwa ajili ya kupanga mipango, namna gani tunamuua huyu dada, namna gani tunamuua huyu mama, namna gani tunamuua huyu baba, tunauaje maono yake, tunauaje biashara yake, tunauaje mahusiano yake. Na ndiyo maana kuna watu wengi ambao tunaombaga kwamba Mungu uwa maadui, uwa maadui. Lakini mimi nataka nikuambie, hayo maombi yaombe, lakini sio mazuri, kwa sababu utashangaa watakaokufa wengi ni marafiki zako. Watakaokufa wengi ni marafiki zako. Kwa nini? Walikuwa kwenye maisha yako kama marafiki, lakini ni ndio maadui zako ambao hawataki kufurahia hatua yako, hawafurahii maendeleo yako. Na ndio maana kwenye maisha haya tulionayo, kuna mtu anaweza akakuchukia na kukusema vibaya, sio kwa sababu umemkosea, lakini una ndoto, una ndoto, una kitu unacho, una maono, una uwezo, una neema fulani, na hiyo neema ni tishio kwao. Na ndio maana Yusufu alipowaeleza hawa watu ndoto aliyoiota, hii ndoto iligeuka kuwa tishio kwa hawa kaka zake. Na hawa kaka zake wanasema, hivi kweli sisi tumuinamie huyu bwana mdogo? Tumemvalisha pampas, tumemuogesha, amekojoa nje ya nyumba tunamuona, sisi ndo tukamuinamie? Wakasema haiwezekani, haiwezekani. Na kuna watu wanasema haiwezekani ndoto ya huyu dada itimie, mahusiano ya huyu dada yazae ndoa, haiwezekani, haiwezekani. Na maandiko yanasema Yusufu alipoenda kuwatembelea, Biblia anasema wakamuona tokea mbali. Kumbe kipawa ulichonacho wanaweza kukiona tokea mbali. Neema ulionayo wanaweza kuiona tokea mbali. Ile kesho na hatima ulionayo wanaweza kuiona tokea mbali. Na maandiko yanasema wakati Yusufu amewaendea, walimuona tokea mbali, na walipomuona wakaitisha kikao cha dharura, na agenda walionayo, tumuue Yusufu alafu tuone zitakuwaje ndoto zake. Na kitu nachotaka nikuonyeshe ya kwamba kwenye hicho kikao Yusufu hajui kama kuna kikao, hajui agenda walizonazo, lakini asante Yesu, kwenye kile kikao Mungu alimweka Rubeni. Mungu alimuinua Rubeni. Na ndio maana jifunze kuomba sana ya kwamba Mungu, ikiwa kuna kikao chochote cha siri kinachokaa ili kuharibu maisha yangu, kuharibu kesho nilionayo, kuharibu ndoto nilionayo, Mungu kwenye hicho kikao niwekee Rubeni, ambaye kazi ya Rubeni yeye anawaambia tusimuue, tusimuue. Rubeni atakuja kukupasha habari kwamba ese, usipite njia hii, wamepanga, kuna bomu wameliweka pale, kuna bomu wameliweka pale. Na Mungu wetu ni wa ajabu sana. Kuna watu huwa wanatudiscuss, wanapanga mipango ya kutumaliza, lakini asante Yesu, kwenye hivyo vikao vya siri Mungu huwa anatuwekea Rubeni. Rubeni anakuja na kupasha habari, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, be careful. Ukipewa maji usinywe, ukipewa kajuisi usinywe. Kwa hiyo wanashangaa wale waliokaa kwenye kikao wamediscuss na wameapiana kabisa kwamba hakuna mtu atavujisha siri. Wanaweka maji hapo, wanashangaa, unawaambia umefunga. Umefunga saa ngapi? Ni kwa sababu umeshaambiwa kwenye maji kuna kitu hapo kimewekwa, kwenye njia hii usipite, kuna kitu wameweka. Na kama Mungu asingemuinua Rubeni kwa ajili ya Yusufu, Yusufu alikuwa anakufa, kwa sababu walikuwa wamepanga kumuua.
Na hoja ya kutokumuua Yusufu aliyeitoa ni mtu anayeitwa Rubeni. Rubeni huwa anaingia kwenye vikao vya watesi mahali ambapo wewe huwezi kuingia. Rubeni huwa anaaminika na watesi wako, akiongea neno huwa linasikilizwa. Omba sana Mungu akuinulie Rubeni. Rubeni anaingia kwenye vikao ambavyo wewe huwezi kuingia. Kwenye hichi kikao Yusufu hakuingia, lakini Rubeni aliingia. Na Rubeni alimsaidia sana Yusufu. Rubeni alimsaidia sana Yusufu. Na kwenye maisha yako hakikisha unaomba Mungu akuinulie hawa kina Rubeni. Akuinulie hawa kina Rubeni ambao wanaweza kusema kwa ajili yako. Kwa mfano, kuna kikao fulani hivi kilikaliwa mahali na watumishi fulani hivi, na kuna mchungaji mmoja mwenye heshima zake akaanza kutamka pale, huyu ana kanisa, huyu amefungua kanisa, huyu amefungua kanisa, amefungua kanisa huyu. Asante Yesu. Baada ya kile kikao kuna Rubeni akaja kunieleza kuwa makini na huyu mtu, sio mtu mzuri sana kwako. Na akanieleza vyote yule ndugu alivyokuwa anaviongea, na ni mtu mwenye heshima zake kabisa. Kwa unaweza ukaelewa ya kwamba watesi wamejaa kila mahali, wanasema vitu vigumu sana juu yako. Unamhitaji sana Rubeni wa kukusaidia. Kuna mahali Mungu asingeniinulia Rubeni, isingeweza kuvuka. Sasa kuna vikao vilikuwa vimekaa mahali, lakini asante Yesu, Mungu aliniinulia Rubeni. Na wewe Mungu akuinulie Rubeni siku ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu akuinulie Rubeni wako atakayesema kwa ajili yako, atakayesema kwenye vikao hivi vya watesi. Mungu akuinulie Rubeni. Mungu akuinulie Rubeni wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mfano wa tatu ni mfano wa Paulo. Andika mfano wa Paulo. Mfano wa tatu ni mfano wa Paulo. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 na ule mstari wa 26 mpaka 28. Matendo ya Mitume sura ya 9 ule mstari wa 26 mpaka wa 28. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 26 mpaka wa 28. Anasema hivi, ule mstari wa 26 mpaka wa 28. Anasema, na Sauli alipofika Yerusalemu alijaribu kujiunga na wanafunzi, nao walikuwa wakimwogopa wote, wasisadiki ya kuwa yeye ni mwanafunzi. Lakini Barnaba akamtwaa akampeleka kwa mitume, akawaeleza jinsi alivyomuona Bwana njiani, na ya kwamba alisema naye, na jinsi alivyowahubiri kwa ushujaa katika Dameski kwa jina la Yesu. Naye akawa pamoja nao katika Yerusalemu, akaingia na kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ufahamu kwamba kila mtu una Yerusalemu yako. Paulo ana kitu cha kuhubiri, lakini ili aingie Yerusalemu na afanye huduma, anahitaji apate mtu wa kusema kwa ajili yake. Unaweza ukawa na Yerusalemu lakini bado ukakataliwa. Inawezekana uko kwenye Yerusalemu ya mahusiano yako, Yerusalemu ya huduma yako, lakini cheki, ni kweli uko Yerusalemu, lakini hakuna anayekukubali, hakuna anayepokea ulicho nacho, hakuna anayeelewa ulicho nacho. Na Paulo alikuwa na kitu kikubwa sana, amekutana na Yesu. Na Paulo kabla hajakutana na Yesu alikuwa muuaji, na watu wote walikuwa wanamfahamu. Na moja ya kitu ambacho unahitaji kila wakati kujiombea ni ushuhuda wako wa mambo yaliyopita unaweza kukukwamisha leo. Ombea ushuhuda wako wa jana, kwa sababu Paulo alikuwa muuaji, anapinga kazi ya Mungu kabla hajakutana na Yesu. Na identity yake kwenye mji, kwa watu wote kwenye mwili wa Kristo walikuwa wanamjua kama Sauli muuaji. Lakini leo amekutana na Mungu, Mungu amembadilisha kutoka kuitwa Sauli mpaka Mtume Paulo. Lakini ili aweze kukubalika na watakatifu, Ili tuweze kumwamini kwamba huyu jamaa sio muuaji tena, anatakiwa akutane na Barnaba wa kumsemea. Na maandiko yanasema Paulo alipofika Yerusalemu alijaribu kujiunga na wanafunzi, nao walikuwa wanamwogopa wote. Ameingia kwa wanafunzi, anajitahidi kushandalaize raba shanda manda raba saka. Wanamwambia wewe, tunakujua, hiyo ya kwako ni feki, hiyo ya kwako ni feki, we muuaji. Anawaambia jamani, niliona maono. Ambia wewe ni feki, wewe ni feki, muuaji wewe, tunakufahamu. Maandiko yanasema wakamwogopa wote. Kwa nini? Ushuhuda wake wa jana. Ni kweli umeokoka, lakini kuna mahali huwezi kuingia kwa sababu ya ushuhuda wako wa jana, mpaka umpate Barnaba wa kukusemea, wa kukusemea. Na Paulo amejitahidi kujiunga na wanafunzi, lakini maandiko yanasema wakamwogopa wote. Kwa nini? Nani anataka kufa? Wanamjua huyu jamaa hakopeshi, ameua watu wengi sana waliobeba injili ya Kristo. Na walipomuona hawa wanafunzi wakasema rika pasi, tayari tayari, tumeisha, tumeisha. Alafu jamaa anawaambia jamani, msiogope, mimi ni mwenzenu, ni mtumishi, nanena kwa lugha raba sanda. Wanamwambia wewe tunakufahamu, we muuaji, toka muuaji. Wakamwogopa. Lakini Biblia inasema, maandiko yanasema alijaribu kujiunga na wanafunzi, nao wakamwogopa wote, wasisadiki ya kuwa yeye ni mwanafunzi. Kwa hakuna aliyeamini, hakuna aliyemwamini. Anajitahidi kujieleza, unajua nilikuwa na barua ya kuja kuwaua, nikiwa njiani Mungu amekutana na mimi. Anajieleza, we, nikapiga mweleka, nikaanguka pale, nikaamka siongei. Baadaye Mungu akaniambia niende Dameski, nitakutana na Anania. Anania akanibandika mikono. Wanamuuliza Anania yupi? Huyu huyu tunayemjua au mwingine? Ambia huyo huyo. Ambia haiwezekani Bwana, tunakufahamu. Maandiko yanasema hakuna aliyesadiki hata mmoja. Na ili waweze kumsadiki, Biblia inasema lakini Barnaba akamtwaa akampeleka kwa mitume, akawaeleza jinsi alivyomuona Bwana njiani na namna Mungu anavyomtumia. Kwa hiyo kuna mahali unamhitaji Barnaba. Kuna mahali unamhitaji Barnaba. Kumbuka mifano niliyokupa. Kuna mahali unamhitaji mke wa Pilato. Kuna mahali unamhitaji Ruben, na kuna mahali unamhitaji Barnaba. Inategemea ni eneo gani. Kuna mwingine huhitaji wote watatu, lakini kwa mahali unakopita unamhitaji mke wa Pilato. Na mwingine kwa mahali unakopita, kwa vikao vya siri unavyokaliwa, wanatafuta kuua kipawa ulichonacho, kuua biashara yako, kuua maisha yako, kuua ndoa yako. Unamhitaji sana Ruben aseme kwa ajili yako. Na kuna mwingine kwa sababu ya ushuhuda ulionao unamhitaji Barnaba ili akutambulishe. Na maandiko yanasema, cheki maandiko yanachosema. Anasema Barnaba akamtoa akampeleka kwa mitume, akawaelezea jinsi alivyomuona Bwana njiani, na ya kwamba alisema naye, na jinsi alivyomhubiri kwa ushujaa katika Dameski kwa jina la Yesu. Naye akawa pamoja nao katika Yerusalemu, akaingia na kutoka. Unaweza ukafanikiwa Dameski, lakini Yerusalemu ili ufanikiwe unamhitaji Barnaba. Kuna mtu anasema, nilihubiri sana Dameski. Hii ni Yerusalemu. Hii ni Yerusalemu. Yerusalemu ili uweze kuingia na kutoka unamhitaji Barnaba. Unamhitaji Barnaba. Unamhitaji Barnaba. Na inawezekana uko Yerusalemu lakini hauaminiki. Uko Yerusalemu lakini hakuna anayekusikiliza. Uko Yerusalemu hakuna anayekupigia hata simu. Kwa nini? Hakuna anayekuamini. Na ndio maana niliwahi kutoa clip moja nikasema, omba sana Mungu akupe neema ya kuaminika, kusikilizwa, lakini pia akupe neema ya kukubalika. Kila wakati omba sana haya mambo matatu: Neema ya kusikilizwa, kuaminika na kukubalika. Sasa unaweza ukawa na kitu kizuri lakini hakuna anayekuamini. Unaweza ukawa na kitu kizuri lakini hakuna anayekukubali. Unaweza ukawa na kitu kizuri lakini hakuna anayekusikiliza. Ndio maana unahitaji sana kuomba Mungu akupe neema ya kusikilizwa, kuaminika na kukubalika. Lakini pia wakati mwingine na kuonekana. Kuonekana napo ni neema. Si kila mtu mwenye kitu kizuri anaonekana. Si kila binti mwenye uzuri anaonekana. Naweza ukawa na uzuri lakini usionekane, hakuna anayekuona. Kwa Mungu akupe hiyo neema katika jina la Yesu. Agenda ya pili, agenda ya pili, agenda ya pili. Omba Mungu akuinulie Simoni Mkirene wako atakayeweza kubeba msalaba wako wakati wote uliowajua watakusaidia wamekukimbia. Omba Mungu akuinulie Simoni Mkirene wako atakayeweza kubeba msalaba wako wakati wote uliowajua na uliowategemea wakusaidie wamekukimbia. Omba Mungu akuinulie Simoni Mkirene wako atakayeweza kubeba msalaba ulionao wakati wote uliowategemea kukusaidia wamekukimbia. Ukisoma hii story ya Yesu ni story ya ajabu sana. Kuna mwanafunzi mmoja anaitwa Petro. Alimwambia, Bwana mkubwa, watakukimbia wote lakini sio mimi. Watakuacha wote lakini sio mimi. Watakusaliti wote lakini sio mimi. Huyo ni jamaa anaitwa Petro. Na Petro alimpa Yesu maneno mazuri kwamba watakusaliti wote lakini sio mimi. Watakukataa wote lakini sio mimi. Mimi nitakuwa pamoja na wewe mpaka mwisho. Lakini maandiko yanasema Yesu alipokamatwa, wale wanafunzi wake wote, kila mtu kwa chocho yake. Tena anakimbia kisigino kwenye kichogo cha kufia nini? Wanamwambia Yesu, pambana na hali yako. Ndio hao hao jana amekula nao, amezunguka nao, amefanya nao mambo mengi sana. Wanamwambia Yesu, tunakuelewa, hakuna kama wewe. Yesu amefanya miujiza, wamefurahia. Amesimamisha upepo wa bahari, hawa jamaa wanafurahi. Yesu ameombea mikate na samaki vikaongezeka, wakala. Hawa watu wanampenda Yesu wa mikate, lakini Yesu anayepita mahali pagumu hawamtaki. Na kuna watu watakupenda kwa sababu ya mikate, lakini pita mahali pagumu uone, ndio utajua una watu. Sasa kuna mtu unasema, hey, mimi na marafiki, yani na watu wengi. Pita mahali pagumu ndio utajua, na utajua mioyo ya watu. Na kuna wakati Mungu anatupitisha mahali pagumu ili tujue aina ya watu waliotuzunguka. Sasa kuna mtu anaweza akakusifia, yani najua tuko pamoja, yani tuko pamoja. Pita mahali pagumu uone kama utamsikia tena huyo mtu, kama utamuona. Mahali atakapotokea hutapaona. Lakini ndio alikuambia tuko pamoja, tunakuelewa, walikuimbia na nyimbo, walikusifia. Lakini pita mahali pagumu uone, hakuna atakayesimama pamoja na wewe. Na ndio utajua ya kwamba hukuwa na watu, ulikuwa na viatu. Pita mahali pagumu ndio utajua kama una watu au huna watu. Huwezi kupima kwamba una marafiki ukiwa kwenye mema, kwenye mikate na samaki. Pita mahali pagumu, pita msalabani, ndio utajua una watu au huna watu. Kwa sababu na Yesu kabla hajakamatwa alikuwa na mitume wamemzunguka kila mahali anakoenda wapo. Lakini alipokamatwa maandiko yanasema walimwacha, na walio wengi wakarudi kwenye shughuli zao. Na hata kakajamaa kanakoitwa ka Petro kalifuatilia, lakini kako kwa mbali. Haka kajamani kasanii sana ka Petro, na kila mtu ana Petro msanii. Inawezekana kwenye maisha yako una Petro msanii, anafuatilia lakini kwa akili sana.
Kajamaa kanafuata Yesu, kanajificha. Kanajificha. Yesu akisogea na kenye kanasogea, kanajificha. Alafu baadaye wale maaskari wanakuja waambia, wewe jamaa, wakampiga kwenye bega, akashtuka. Ambia, unamfahamu huyu? Anasema, woi. Huyu jamaa ndo mwenyewe namuona hapa leo. Wanamwambia, mbona kuongea unafanana? Ambia, hii lafudhi ni ya bibi yangu wa kule Machame, alikuwa anaongeaga hivi. Wanamwambia, alo, mbona kutembea unafanana? Ambia, hii kutembea nimerithi kwa babu yangu ambaye asili yao ni Mbeya. Kwa huyu mtu simfahamu kabisa. Huyo ndiye Petro. Na aliyesimama na Yesu kwenye maumivu, aliyemsaidia Yesu kubeba msalaba alionao, alikuwa ni mpita njia ambaye anaitwa Simon Mkirene. Ni mpita njia. Ni mpita njia. Na haya maisha ni ya ajabu sana. Tunasaidiwa na watu ambao hatukuwahi kuwafikiria kama wanaweza wakatusaidia. Tunasaidiwa na watu ambao hatukuwafikiria kabisa kama wangeweza kutusaidia. Na mimi nimeliona, nimesaidiwa na watu ambao sikuwategemea, na inawezekana ningewaona ningewadharau, lakini hao ndio wamekuwa msaada. Hao ndio wamesimama na mimi, wakawa bega ambalo unaweza ukaegemea ukalia na wakakufuta machozi. Lakini wale ambao umefanya nao kazi, umesoma nao, ni marafiki zako, hata mmoja tena wanasema apambane na hali yake. Asante Yesu, huwa anatuinulia wapita njia wanaoitwa kina Simon Mkirene, ambao kama ungewaona before hujapita kipindi kigumu, sio watu hata unaweza ukawasalimia, lakini hao ndio Mungu amewaandaa kubeba msalaba, kusimama na wewe kwenye kipindi kigumu ambacho unakipitia kwenye maisha. Na kuna mtu uko hapa umesaidiwa na watu ambao hukuwahi kuwafikiria, ndio wamekusaidia upate kazi, ndio wamekusaidia uvuke kwenye hicho kipindi, ndio wamekusemea mahali mahali. Kwa nini hukuwahi kuwafikiria? Ni kwa sababu kwenye maisha huwa kuna wapita njia Mungu anawaandaa. Na ndio maana Biblia inasema njia za Mungu sio sawa na njia za wanadamu. Inawezekana kuna Petro ulitegemea atakusaidia, lakini Petro wako amenyamaza na anasema kabisa acha lipambane na hali yake. Niko hapa kukuambia usiku wa leo, kuna mpita njia Mungu ameshamwandaa mahali. Kuna mpita njia Mungu ameshamwandaa mahali, ambaye huyo mpita njia atabeba msalaba wako, atakupa bega uegemee ili ulilie hapo, atatoa leso yake, atakufuta machozi, atakushika mkono, atakuvusha mahali ambapo kwa nguvu zako usingeweza kuvuka. Na usiku huu wa leo, acha Mungu akukutanishe na Simon Mkirene katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Acha Mungu akuinulie mtu ambaye haukutegemea kabisa kabisa ya kwamba anaweza akakusaidia. Mungu ameshamwandaa kwenye njia yako. Nasema Mungu ameshamwandaa kwenye njia yako. Nasema Mungu ameshamwandaa kwenye njia yako. Na huyu Simon Mkirene huwa anakuwa kwenye njia yako. Mungu anamuweka kwenye njia yako. Na ndio maana kwenye njia ya msalaba walikutana na Simon Mkirene njiani. Maana yake alikuwa kwenye hiyo njia ya msalaba, kwenye hiyo njia ya mateso. Mungu alimwandaa. Kuna mtu Mungu amemwandaa kwa ajili yako. Kuna mtu Mungu amemwandaa wa kukushika mkono. Kuna mtu Mungu amemwandaa wa kusimama pamoja na wewe. Kuna mtu Mungu amemwandaa wa kukusaidia uweze kuvuka. Kuna mtu Mungu amemwandaa wa kukusaidia uweze kuinuka tena. Anaitwa Simon Mkirene. Mungu akukutanishe naye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema amina yenye nguvu usiku wa leo. Nasema tena, sema amina yenye nguvu usiku wa leo. Haleluya. Angalia kitabu cha Luka sura ya 23. Luka sura ya 23 na ule mstari wa 26. Kitabu cha Luka sura ya 23 na ule mstari wa 26. Luka sura ya 23 na ule mstari wa 26. Anasema hivi: na walipokuwa wakimuondoa, walimkamata mtu mmoja, Simoni Mkirene, aliyekuwa ametoka shamba, wakamtwika msalaba auchukue nyuma yake Yesu. Hapa kuna vitu vingi vya kujifunza. Biblia wakamkamata. Kwa maana yake nguvu za Mungu zinaweza zikamkamata Simoni Mkirene wako. Nguvu za Mungu zinaweza zikamkamata Simoni Mkirene ambaye anatoka shamba, zikamleta kwenye njia yako ili akusaidie. Na jifunze kuituma nguvu ya Mungu iende ikamwalesti Simoni Mkirene wako ambaye anatakiwa kusaidia kubeba msalaba. Na hapa kuna ufunuo mkubwa kwamba walipokuwa wakimuondoa, walimkamata mtu mmoja anayeitwa Simoni Mkirene ambaye alikuwa anatoka shamba. Walimkamata. Na nisikilize mtu wa Mungu, kama Paulo alipokuwa anaenda kuua, amepewa waraka na barua ya kwenda kuua Dameski, kama nguvu za Mungu zilimwalesti na zikambadilisha, vivyo hivyo pia na nguvu za Mungu zinaweza kumwalesti Simoni Mkirene wako ili aje kukusaidia. Nguvu za Mungu zinaweza zikamkamata miguu, zikamkamata nafsi yake, zikakamata ufahamu wake na zikaweka utayari kwenye miguu ili aje kukusaidia uweze kuvuka. Kwa usiku wa leo tunapoomba, tuma nguvu za Mungu ziende, kwa sababu inawezekana Simoni Mkirene mahali alipo, huyu sio mtu ambaye unamfahamu, ni mtu ambaye ameandaliwa kwenye njia, ameandaliwa kwenye njia, anatakiwa kukusaidia, anajitokea shamba, ana patterns za kukusaidia, lakini hajui. Ili aweze kukusaidia lazima akamatwe na nguvu za Mungu ili abebe msalaba ulionao. Kwa hiyo usiku wa leo omba nguvu za Mungu zipite kila mahali alipo Simoni Mkirene wako, zikamwalesti, zikamkamate ili aje aweze kubeba msalaba wako uweze kuvuka katika jina la Yesu. Agenda ya tatu na ya mwisho. Agenda ya tatu na ya mwisho. Agenda ya tatu na ya mwisho. Omba Mungu avunje kila ukuta. Omba Mungu avunje kila ukuta unaokuzuia kufika kwenye hatima yako. Omba Mungu avunje kila ukuta unaozuia biashara yako kuchanua, unaokuzuia kuolewa, unaozuia wewe kufika kwenye hatima yako. Andika kitabu cha Joshua sura ya 6, Joshua sura ya 6 na ule mstari wa kwanza. Kitabu cha Joshua sura ya 6 na ule mstari wa kwanza tu unatutosha. Anasema hivi: basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapakuwa na mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Ngoja niseme kitu hapa, ngoja niseme ufunuo hapa ulioko hapa. Wakati wale wapelelezi walipoenda kwenye mji wa Yeriko, walipokutana na Rahabu, cheki kitu Rahabu anasema. Rahabu anasema, mimi najua ya kwamba Mungu amewapa nchi hii, na tumesikia matendo ya Mungu wenu jinsi alivyowasaidia. Kwa maana yake huu mji wa Yeriko ulikuwa unawaogopa wana wa Israeli. Kwa maneno mengine, unachokiogopa wewe na chenyewe kinakuogopa wewe. Andika hii sentence itakusaidia. Unachokiogopa wewe na chenyewe kinakuogopa. Huu mji wa Yeriko ulikuwa unawaogopa wana wa Israeli, na wana wa Israeli wakiwaza kuingia Yeriko, ule ukuta unawaogopesha. Na hakuna aliyekuwa anajua kwamba ule mji wa Yeriko unawaogopa wana wa Israeli. Watu walioko Yeriko wanawaogopa wana wa Israeli. Ndio maana waliamua kujenga ukuta ili kuhakikisha kwamba wana wa Israeli hawaingii Yeriko. Hawaingii Yeriko. Na hapa ndio nikajifunza kitu kikubwa sana. Karabashanda rabasaka. Nikajifunza kitu kikubwa sana. Jesus. Jesus. Ya kwamba kama mji wa Yeriko ulifungwa kwa ajili ya wana wa Israeli kwa sababu ya hofu waliokuwa nayo juu ya wana wa Israeli, kuna watu wanaweza kukuzuia usipite mahali. Kuna watu wanaweza kukujengea ukuta ili usipite mahali kwa sababu wana hofu juu yako, wana hofu juu ya uwezo ulionao, wana hofu juu ya akili ulionayo, wana hofu juu ya kipawa ulichonacho. Wanajua huyu tukimwacha akavuka hapa, Jesus atafanikiwa, atatupita. Kwa ili usipite, wanakujengea ukuta. Na maisha ni ya ajabu sana. Kuna watu wengi tumejengewa ukuta, tumejengewa kuta nyingi sana. Umejengewa ukuta kwa bosi wako, umejengewa ukuta kwenye biashara, umejengewa ukuta usiolewe. Wamekujengea ukuta, wanajua ulichobeba, wanajua neema iliyoko juu yako, wanajua uwezo ulioko juu yako. Hawa watu wa Yeriko walijua neema walioibeba wana wa Israeli, walijua uwezo wa Mungu wa wana wa Israeli. Wakasema wakiingia kwenye huu mji watauteka, wakiingia kwenye huu mji watatuondoa. Na kwa sababu hiyo wakawajengea ukuta, wakawajengea ukuta. Na kuna mtu tuliposema kubomoa ukuta, inawezekana ulifikiri ni kitu chepesi sana. No, kuna mtu ulitakiwa kuwa mbali sana kimaisha, kuna mtu ulitakiwa kuwa mbali sana kibiashara na kimahusiano, lakini kuna watu wamekujengea ukuta kwa sababu wanakuogopa. Wanakuogopa. Wakati unajiona wa kawaida, kuna watu wanakuogopa. Na maisha yalivyo ya ajabu, hawatakwambia kwamba wanakuogopa, ila wakisha kuogopa wanakujengea ukuta. Wanakujengea ukuta. Kama nafikiri, njoo tuulize, njoo tuulize. Kuna watu ambao wana heshima zao, lakini wanakupigia ukuta, wanakujengea. Tena sio ukuta wa mchanga tu, wanaweka na simenti ili usiingie Yeriko. Kwa nini? Wanajua ulicho nacho, wanajua ulichobeba. Hawa watu wa Yeriko walikuwa na hofu juu ya wana wa Israeli. Kuna watu wana hofu na wewe. Kuna watu wana hofu na wewe. Wana hofu na wewe. Wanajua huyu akiingia Yeriko majina yetu hayapo tena. Huyu akiingia Yeriko hizi nafasi tunaondolewa. Huyu akiingia Yeriko mashamba yetu atayachukua, biashara zetu atazichukua, miji yetu ataichukua, nyumba zetu atachukua. Kwa ili usiingie Yeriko wanakujengea ukuta. Wanakujengea ukuta. Wanakujengea ukuta. Lakini asante Yesu, kama Mungu amekusudia kukuingiza Yeriko, ukuta utavunjika tu. Ukuta utaanguka. Na ndio maana Mungu alimwambia Joshua, waambie hawa watu wasiogope, waende wakazunguke huo ukuta mara saba, na ile mara ya saba watapiga kelele na kumshangilia Bwana, na ukuta utaanguka. Na usiku wa leo ukuta wowote uliozuia maisha yako yasisogee, huo ukuta tunauangusha kwa jina la Yesu. Nasema huo ukuta tunauangusha kwa jina la Yesu. Huo ukuta unaozuia usiolewe, huo ukuta tunauangusha leo kwa jina la Yesu.
Huo ukuta unaozuia maono yako yasisogee, huo ukuta tunauangusha kwa jina la Yesu. Yeriko yako usiku wa leo inaanguka. Yeriko yako inaanguka. Yeriko kwenye biashara inaanguka. Yeriko kwenye maono yako inaanguka. Yeriko ya kipawa chako inaanguka. Ningeona washindi hapa wanaosema Yeriko leo unaanguka, Yeriko leo unavunjika. Kila ukuta usiku wa leo, huo ukuta unavunjika, na kuingia Yeriko ni lazima. Kanda raba shaka. Oh. Hey, kuingia Yeriko ni lazima. Kuingia Yeriko ya biashara yako ni lazima. Kuingia Yeriko ya ndoa yako ni lazima. Kuingia Yeriko ya maono yako ni lazima. Kuingia Yeriko ya mahusiano yako ni lazima. Kuingia Yeriko ya afya yako ni lazima. Kuingia Yeriko ya kazi yako ni lazima. Wako wapi wanaosema kuingia Yeriko ni lazima? Kuingia Yeriko ni lazima. Kuingia Yeriko ni lazima. Ningeona wanao comment hapo, kuingia Yeriko ni lazima. Na usiku wa leo huo ukuta unaanguka. Huo ukuta Mungu anauangusha leo. Huo ukuta unaanguka leo kwa jina la Yesu. Na wewe ninakuona ukiingia Yeriko ya biashara yako. Na kuona ukiingia Yeriko ya maono yako.
Yes. Yes.
Na kuona ukiingia Yeriko ya ndoa yako.
Yes.
Walisema hawezi kuolewa, Yeriko yako inavunjika. Walisema hawezi kuinuka, Yeriko yako inavunjika.
Katika jina,
Walisema hawezi kumiliki gari, Yeriko yako inavunjika.
katika jina, katika jina, katika jina, katika jina la,
Walisema hawezi kupandishwa cheo, Yeriko yako inavunjika. Oh, walisema hawezi biashara yake ikachanua kimataifa, Yeriko yako inavunjika.
katika jina la Yesu,
Oh, walisema hawezi kuwa mfanyabiashara wa kimataifa, wamekujengea ukuta, Yeriko yako inaanguka.
katika jina la Yesu,
Yeriko yako inaanguka. Yeriko yako inaanguka.
katika jina la Yesu,
Yeriko yako inaanguka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai.
katika jina,
Jesus, Yeriko yako inaanguka. Yeriko yako inaanguka. Yeriko yako inaanguka. Simama mahali ulipo. Nataka tuingie kuomba. Simama mahali uliko. Kanda raba shata raba siki. Riba sanda rabako. Rika manda raba saka. Karibu mtumishi wa Bwana.
katika jina la Yesu Kristo.
Rabako.
Tunakuja na damu ya Yesu Kristo.
Anza na damu, anza na toba, anza na toba.
Tunaomba toba na rehema mbele zako katika jambo lolote ambalo Bwana unalitazama kwetu ambalo halikupendezi, mahali ambapo tumeongea vibaya, mahali ambapo tumeshindwa kuamini, tunaomba toba, tunaomba rehema.
Anza na toba. Riba sakoroboshata. Rimanda rabas. Na wale tulioko hapo unaweza ukasimama, unaweza ukasimama ukaanza kuomba pamoja nasi. Riba shata. Riba sanda.
Mahali ambapo tulinung'unika, mahali ambapo tulikukatia tamaa, hatuwezi kujitetea mbele zako, tunaomba uturehemu.
Riba kosata. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mungu, katika jina la Yesu tusamehe.
Hatukukujua, hatukujua njia zako, ndio maana tumefanya makosa mengi.
Turehemu e Bwana. Katika jina la Yesu.
Tunaomba usituchoke, tunaomba usitukatae.
Riba shatarabasi. Riba shandaraba korobosaka.
Damu yako Yesu iliyomwagika msalabani itutakase.
Ramando robosiki.
Mahali ambapo tulitakiwa kunyamaza tukaongea, na kumbe kuna mahali tukiongea tunaharibu.
Rimanda raba korobosa. Ramandere basa. Raba kosheketerebosika.
Mahali ambapo tulikosa uvumilivu, mahali ambapo tulikaa mwilini, mahali ambapo tuliamua kujipigania, tunaomba toba, tunaomba rehema.
Yes. Robo koshanda. Mando rabasiki. Omba rehema.
Yako makosa mengi ambayo tumeyafanya, tunaomba uturehemu, tunaomba utusamehe.
Omba rehema. Yesu alinyamaza. Yesu alinyamaza. Lakini wewe umeongea.
Damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani, mahali ambapo Bwana tumerudisha mashambulizi, tumejitetea badala ya kumwomba Bwana atuinulie mke wa Pilato, atuinulie Ruben.
Umekutana na vita, umeongea. Yesu alinyamaza. Kando rabashata. Akaomba. Mungu amuinulie mtu wa kusema kwa ajili yake. Mungu amuinulie mtu wa kusema kwa ajili yake. Na wewe Mungu akuinulie mke wa Pilato atakayesema kwa ajili yako usiku wa leo, atakayesema mahali ambapo ukisema wewe hakuna wa kukuamini, hakuna wa kukusikiliza, hakuna wa kukuelewa.
Mungu katika jina la Yesu atuinulie akina Barnaba watakaotutambulisha, watakaotusemea. Mungu wa rehema na neema, ninaomba e Bwana tunyanyulie akina mke wa Pilato kwenye vikao vya siri, mahali ambapo e Bwana vikao vya siri vinakaa ili kupambana na maisha yetu, ili kuharibu huduma zetu.
Robo sikarabashata robo koriandarabasanda. Tuinulie watu e Bwana, tuinulie watu e Bwana. Robo sata orisanda rabashata robo koriandarabasika robo korabashata.
E Mungu wa rehema na neema, tuko mbele zako Bwana, tunaomba tuinulie, tunaomba tuinulie watu wanaoaminika, watu wenye sauti, watu watakaotusemea katika jina la Yesu.
Tuinulie e Bwana mke wa Pilato ambaye anaweza akaenda kwenye viti vya hukumu, kwenye viti vya maamuzi, kwenye viti vya maamuzi, aseme kwa ajili yetu. Robo sata. Oh Kubadilisha hayo maamuzi ya hila, hayo maamuzi ya hila, katika jina la Yesu, hayo maamuzi yaliyobeba chuki na fitina, katika jina la Yesu.
Tuna vikao vingi vinavyoendelea, hatujui. Katika damu ya Yesu. Mungu ninaomba, inua e Bwana, inua akina mke wa Pilato, inua akina Ruben
Ribo sata, hiyo hukumu iliyopindishwa, robo sata, ropo korianda rabasaka, randa rabakura bashata, korabasika, ropo korabashata, kando rabasiki, riko sata, riko sanda, riko ndarabasiki, riko ndorobosaka, riko ndoroboshata, rikandarabakorobosika, katika jina la Yesu.
watakaosimama e Bwana kwa ajili ya kusudi lako, kwa ajili ya kubadilisha hiyo hukumu, kwa ajili ya kubadilisha hayo maamuzi. E Bwana, tuinulie akina Ruben, tuinulie akina Barnaba watakaosema kwa niaba yetu, watakaotusemea. E Bwana, uliyemuinua Barnaba kwa ajili ya Yusufu, neno lako linatuambia hata leo unaweza, hata leo unaweza, hata leo unaweza.
Inua e Bwana, inua e Bwana, inua e Bwana, inua mtu kwa ajili ya mtoto wako huyu, inua mtu kwa ajili ya mtoto wako huyu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
E Bwana, e Bwana, tuinulie Jehova, tuinulie Mungu uliye hai, tuinulie Bwana akina Simeoni, akina Simeoni watakaotusaidia wakati kila mtu anatukimbia, wakati kila mtu anatukataa.
Ribo sanda, robo korabashata, robo korabasanda, rikandarabakorabashata, randarabakorandarabasika, rikandarabakora, robo sata, robo dandashanda, rikamandorobosira, rikoroboshata.
Mwinulie huyo mama, mwinulie huyo baba, akina Simeoni watakaosimama naye. E Bwana, tunaomba utusaidie, tunaomba utuwezeshe, tuinulie e Bwana kwa utukufu wa jina lako akina Simeoni, akina Simeoni watakaotubebea, watakaotusaidia.
Omba kwa machozi, omba kwa machozi, omba kwa mzigo. Tembea, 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 omba, tembea, tembea, omba. Mungu akuinulie mke wa Pilato ambaye anaenda kwenye viti vya hukumu, kwenye viti vya enzi, kwenye mifumo, mahali ambapo kuna mashauri ya hila, kuna mashauri ya hila, kuna mashauri ya hila.
Neema yako e Bwana ya kutusaidia ili tuvuke mahali tunakotakiwa tuweze kuvuka katika damu ya Yesu. Tuinulie Jehova kwenye mifumo yote, mahali popote vikao vinapokaa, mashauri yoyote yanapokaa, Bwana tunaomba tuinulie, tuinulie Bwana.
Oh, risata, mke wa Pilato aende kusema kwa ajili yako, aende kusema kwa ajili yako, ili kubatilisha hayo mashauri ya hila, hayo mashauri ya hila.
Inua e Bwana akina mke wa Pilato, inua e Bwana akina Ruben, inua e Bwana watakaosimama, akina Barnaba watakaotusemea kwa damu ya Yesu.
Korobosata, nami usiku wa leo ninabatilisha kila mashauri ya hila, kila mashauri ya hila, kila mashauri ya hila tunayatangua, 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 tunayatangua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tunasimama kubatilisha hayo mashauri ya ila, hivyo viapo tunabatilisha, tunafuta na tunatangaza hayatakuwa, hayatasimama, hayatakuwa, hayatasimama. Kila shauri baya, kila shauri baya, e Bwana, tunatangua, tunabatilisha na tunatangaza halitakuwa, halitasimama kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu iliyoamriwa, tunafuta hizo kesi, tunafuta hizo hukumu, tunabatilisha, tunayapangua na tunatangaza hayatakuwa, hayatasimama kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu iliyoamriwa inenayo mema kuliko damu ya Abili, ikatunenee mema, ikatusemee maneno mema.
Imeandikwa, semeni maneno lakini hayatakuwa, fanyeni mashauri pamoja lakini hayatakuwa. Tunayatangua hayo mashauri, hayo mashauri tunayatangua, hayatakuwa juu ya maisha yetu, hayatasimama. Ribo sata, kila mashauri ya siri, kila mashauri ya hila tunayatangua. Robo sata, reka mandorobo shaka, reka mandarabakora, rikandarabakora, rikandarabakora, rikakaradaba, rikokokokorobo, rikakakakaraba, rakokokosaka, rekakakaka, rekakakaraba, rikokokokosaka.
Kwa jina la Yesu tunabatilisha kabisa kila shauri, kila shauri lililo kinyume na sisi, lililo kinyume na watu hawa, tunaitia damu ya Yesu kwenye vikao vyote.
Tunaisimamisha damu ya Yesu iseme mema, inene mema kwenye kila mashauri mabaya, kwenye kila mashauri mabaya yaliyofanyika kwenye viti vya hukumu, kwenye mifumo ya kandarabasaka, tunaipeleka damu ya Yesu.
Rabo shaka rabo rikanda rabasaka rikondo robo shike rikondo robo shaka rabo shakanda rabashaka.
Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu kwenye kila viti vya hukumu, kwenye kila viti vya hukumu, kwenye kila viti vya hukumu.
Ingilia kati ye Bwana, ingilia kati ye Bwana. Tunapeleka damu ya Yesu kwenye kiti cha maamuzi, kwenye viti vya maamuzi vye Bwana vinavyoamua, vinavyopitisha baraka zetu, tunaachilia damu ya Yesu kwenye viti vyote vya maamuzi katika damu ya Yesu, ikaseme maneno mema na kufuta chochote kilichotamkwa na sadaka zilizoinuliwa kinyume chetu kwa siri, tunazibatilisha, tunazitangua na tunatangaza hazitakuwa, hazitasimama.
Ribosata, peleka damu ya Yesu kwenye viti vya maamuzi, kwenye viti vya maamuzi, kwenye ile ofisi yako, kwenye familia, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, inene mema, ikusemee. Damu ya Yesu ikusemee, damu ya Yesu ikusemee, damu ya Yesu ikusemee. Ribo shata, robo korabashata, kanda bakora, mandereba, reko kokokokoshaka, reko kokokosaka, reko kokokosika, rikarabashata, rikarabakorabasanda, rikorobokosaka, rikorobosheke, rikarabakora, rikarabakora, rikorobosaka.
Damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu ikatunenee maneno mema kinyume cha mabaya yote, kinyume cha mabaya yote. Hiyo vita ianguke, hiyo vita ivunjike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Tangua, tangua kila maamuzi, tangua kila mashauri, yatangue, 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 yatangue kwa jina la Yesu.
Hayo mashauri na maamuzi yaliyo kinyume na Bwana tunayapangua, tunayabatilisha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Kalvari.
Futa hayo mashauri, futa hayo mashauri, mashauri ya kipepo, hukumu ya kipepo, futa kwa jina la Yesu.
Mungu wa rehema na neema, Ingilia kati ya Bwana, ingilia kati ya Bwana, kwa jina la Yesu.
Tangua, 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 tangua. Ingia kwenye vita.
Mashauri yote mabaya, mashauri yote mabaya, maamuzi yote mabaya, tunasimama kutangua, tunasimama kubatilisha, tunasimama kufuta, tunaachilia damu ya Yesu kwenye viti vyote vya maamuzi, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Unayo damu ya Yesu, unayo damu ya Yesu, unayo damu ya Yesu, unayo damu ya Yesu, unayo damu ya Yesu. Itumie damu ya Yesu kama silaha, itumie damu ya Yesu kama silaha, itumie damu ya Yesu kama silaha. Oh, mandereba mandorobosaya mandereba shata rekokokosaya rekakarabakora rekekekekerebasaka kandarabakora robo korabashata robo seke.
Raboshaka rikondo roboshaka, tuinulie Bwana akina Simeoni, tuinulie Jehova, tuinulie Mungu uliye hai, akina Simeoni, akina Simeoni, akina Simeoni watakaosimama na sisi, kondo robo shaka, akina Ruben watakaosimama na sisi katika kila eneo, katika kila eneo, katika kila eneo, kwa jina la Yesu wainuke Bwana, akina Ruben watakaosimama.
Mungu ainue Rubeni, Mungu akuinulie Rubeni, Mungu akuinulie Rubeni kwenye kila vikao vya siri, kwenye kila vikao vya siri vinavyotaka kuua hatima yako, vinavyotaka kuua biashara yako, vinavyotaka kuua ndoa yako, vinavyotaka kuua maisha yako.
E Bwana, ninaomba ukainue, ninaomba ukainue, ninaomba ukawainue katika damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Omba Mungu akuinulie akina Ruben, akina Ruben, akina Ruben, wanaoweza kusema ya kwamba tusimuue, ya kwamba tusimuue, ribo sata, tusiue ndoa yake, tusiue ndoto yake, tusiue maisha yake.
E Bwana, katika jina la Yesu, tuinulie Bwana, tuinulie Jehova, tuinulie Mungu uliye hai, tuinulie Mungu wa miungu, tuinulie mfalme kwa damu ya Yesu.
Oh, Mungu akuinulie Rubeni, Mungu akuinulie Rubeni, Mungu akuinulie Rubeni. Reba korabashata, reba korabasika, rababosaya, rababoshaka, rababoshaka.
Wewe ni Bwana, umeketi kwenye mifumo ya dunia, umetukuka. Wewe ni mfalme, hakuna kama wewe.
Mungu akuinulie Barnaba, Mungu akuinulie Barnaba atakaye kutambulisha Yerusalemu, atakaye kutambulisha Yerusalemu, atakaye kutambulisha Yerusalemu, atakaye kutambulisha Yerusalemu.
Neno lako Bwana ndio neno la mwisho, nami ninaomba ukainue Bwana katika jina la Yesu. Akina Barnaba, akina Barnaba watakaotambulisha kipawa chako, biashara yako kwa damu ya Yesu.
Mungu akuinulie Barnaba, ribo saka.
E Bwana tuinulie, e Bwana tuinulie, tuinulie akina Barnaba, tuinulie Jehova watakaotutambulisha, watakaotusemea.
Oh, Mungu uliye hai, inua Barnaba, inua Barnaba, inua kina Barnaba. Robo korabashata, kandarabashata, rababosaya, rebashata, rikandaraba, rikandarabako, rikandarabasaka, rikandarabakora, rikandarabasika, rikandarabakoroboshata, robokorabasika, rikokokosaya, rekakakaka, mandereba, mandarababo, jerebaya, rekokosaya, rekakakakaka, rikokosaka, rikokokoshata, rikokokoseke, rikarabakora, rikokorabasata, rikarabakorabashaka, rikarabakorobosika, rikoroboshata, rikoroboseke, rikarabakora, rikorobosata, rikoroboshata, riboseke, o ramashata, ramakoraba, ramakoroboseke, ramakoroboshata, ramakoroboseke, rikarararaba, erebashata, rekamande, kondararaba, rimande, ribosaka, rikandaraba, rikokokoroboseke, rikakakarabasaka.
E Bwana, e Bwana, tunaomba tuinulie, tunaomba wainue Bwana, wainue Jehova, na watokee sasa, na waje sasa ili kusimama na sisi. Nguvu zako Bwana ziwafuate akina Barnaba, nguvu zako Bwana ziwalete akina Barnaba kokote walipo. E Bwana, ninaomba nguvu zako ziwalete, ziwalete, ziwalete. Weka na mzigo ndani yao, weka na mzigo ndani yao, washa na moto ndani yao, wasinyamaze, wasitulie. E Bwana, nguvu zako ziwaingie, ziwainue akina Barnaba watakaotusemea, watakaotusemea. E Bwana, wainue Jehova, watakaotutambulisha, watakaotambulisha huduma yako, kipawa chako, karama yako, biashara yako. E Bwana, tunaomba wainue, tunaomba wainue, tunaomba wainue. Tupe na neema ya kuaminika, tupe na neema ya kukubalika, tupe na neema ya kuonekana, tupe na neema. Giza liondoke kwenye maisha yako, giza liondoke nyumbani kwako, na iwe nuru, nuru ya Yesu iangaze maisha yako, iangaze uchumi wako, iangaze huduma yako kwa damu ya Yesu.
Oh, Jarama, rekosa, rekosaka, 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 rikandabako, rikandarabasa, rikondarabashata, rikandarabasika, rikondorobosaka, rikandarabashata.
E Bwana, mtambulishe kimataifa, muinue viwango vingine, pandishe e Bwana, tetee e Bwana, piganie e Bwana, kamilisha e Bwana.
Kwa jina la Yesu, Mungu akuinulie Simoni Mkirene, Simoni Mkirene, Mungu akuinulie.
Kondoroboshaka raboshaka rabo rikandarabasaka rikondorobosaka.
Omba Mungu akuinulie Simoni Mkirene atakayebeba msalaba wako, atakayesimama na wewe mahali pagumu unapopita.
Nguvu zako Bwana, nguvu zako Jehova, ziwalete, ziwavute akina Simeoni Mkirene watakaosimama, watakaosimama.
Tuma nguvu za Bwana, tuma malaika wawalete akina Simoni Mkirene, ribasaka, oh, jakayada makokokote kekekekereba rikakakakaka korabashata korabaseke rikarabashata rikorobosaka rikarabakora rikarabakora rikoroboseke rikarabakora rikarabaseke Rikoroboshata, rikarabakora, ribosata, robokoshata, kandarabasika, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
E Mungu wa rehema, ninaomba inua, ninaomba mlete, aje kwa wakati, aje kwa wakati bila kuchelewa. Simeoni Mkirene alikuja saa inayotakiwa. E Bwana, ninaomba umlete, ninaomba umlete. Nguvu zako e Bwana, nguvu zako e Bwana, zimlete, zimuinue Simoni Mkirene kwa wakati uliokubalika, kwa wakati Sahihi. E Bwana, inua Jehova, inua kwa ajili ya huyu mama, inua kwa ajili ya huyu dada. E Bwana, aliyechoka, anaona giza, anaona kukimbiwa, anaona kukataliwa. E Bwana, nguvu zako ziwalete akina Simeoni kwenye maisha yake, kwenye maisha yake, na watokee sasa, na watokee sasa, ili kumsaidia, ili kumtia moyo, ili kusimama na yeye kwa jina la Yesu.
Mwinulie Simoni Mkrene, mwinulie Simoni Mkrene, mwinulie Simoni Mkrene, mwinulie Simoni Mkrene, kwa jina la Yesu. Watakaomtia moyo, watakaomwombea, kanda bashata, vunja kila ukuta, vunja ukuta wa Yeriko, vunja ukuta wa Yeriko, vunja ukuta wa Yeriko, bomoa, haribu huo ukuta wa Yeriko.
Rabo shaka rabo rikanda rabo saka kanda raba shaka rabo kondo robo shaka raba. Tunabomoa na tunavunja kuta za kipepo, kuta za kichawi zilizosimama mbele yako, zinazokuzuia usichanue.
Raboshaka manderebosata rababosheke rekokorobosaka rikarabakorabashanda.
Tunasimama kwa neno la Bwana ili kung'oa, ili kubomoa hizo kuta zinazokuzuia usipenye.
Tunavunja, tunavunja kila ukuta wa Yeriko waliotujengea, ukuta wa maneno, ukuta wa maneno, bomoka, vunjika, haribika, ukuta wa maneno waliotujengea katika jina la Yesu.
Tunabomoa huo ukuta, tunauvunja, tunauangamiza kwa damu ya Yesu. Huo ukuta, huo ukuta uanguke, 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 uvunjike kwa damu ya Yesu.
Kwandora basika, tunapiga, tunabomoa, bomoka, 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 ukuta wa kichawi, ukuta wa kiganga, ukuta wa kichawi, ukuta wa kiganga, bomoka, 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 anguka sasa, anguka sasa, anguka sasa, anguka sasa, anguka sasa, anguka sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa neno la Bwana tunaamuru sasa kuta zote zilizoinuliwa, zilizojengwa ili kukuzuia, tunaamuru jioni ya leo zianguke, zibomoke kwa damu ya Yesu. Kuta za kimila, kuta za kipepo, anguka, anguka, vunjika, vunjika, achia maisha yake, achia hatima yake, achia maisha yake, achia baraka zake, achia kwa damu ya Yesu. Mwachie apande, lazima apande, lazima apande.
Tunabomoa, tunabomoa, tunavunja huo ukuta wa Yeriko aliyojengewa kwa sababu ya kipawa, kwa sababu ya neema, kwa sababu ya uwezo alionao.
Upenyo, upenyo kwa damu ya Yesu. Huo ukuta uanguke jioni ya leo, uvunjike jioni ya leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Tunavunja, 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 tunavunja.
Wamekuwekea ukuta, wamekuwekea na mipaka. Tunasimama kwa neno la Bwana, kwa damu ya Yesu tunabomoa, tunavunja, tunaangusha, tunaharibu, tunaangamiza kwa damu ya Yesu.
Vunjika, haribika, vunjika, haribika, bomoka, bomoka, anguka, ukuta wa Yeriko, anguka sasa, anguka sasa, anguka sasa, anguka sasa, anguka sasa.
Hautakuwepo tena, lazima uanguke, lazima uvunjike, lazima uanguke, lazima uvunjike kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu tunasimama kubomoa huo ukuta, uvunjike, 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 hilo zuio liondoke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Hautatuzuia tena, hautamzuia mtoto huyu wa Mungu tena. Vunjika, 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 bomoa, bomoa, bomoa. Onyesha ishara ya kubomoa, onyesha ishara ya kubomoa, onyesha ishara ya kubomoa, onyesha ishara ya kubomoa. Oh, ninaona ukuta ukianguka, ninaona ukuta wa Yeriko ukianguka, ninaona ukuta wa Yeriko ukianguka, naona ukuta wa Yeriko ukivunjika, ukianguka, unavunjika.
Kondorobo shakaraba rikandarabashaka rikondorobo shaka rikondorobo shaka rikandarabasiki rikondorobo shaka kandarabasiki rikondorobo shaka.
Bomoa, bomoa, ribo sata kandarababababa jarana mama baba jekekekekeke rababababababa jaranamashata rimandarabakorabasaya rekayadabashata.
Tunauvunja, tunaubomoa, tunauharibu na kuuangamiza, na tunatangaza haupo tena, hautakuwepo tena.
Ukuta wa Yeriko vunjika, haribika, bomoka, vunja, vunja, vunja.
Kondarabashaka kondorobo shaka raba rikondorobo shaka ribo shikindiriabo rikandarabasaka.
Onyesha ishara ya kubomoa ukuta, onyesha ishara. Raboseke, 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 raboshata.
Tunabomoa huo ukuta na zuio katika kwa damu kwa damu Yesu, kwa damu ya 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 Yesu tunaingia, kwa damu ya Yesu tunaingia, kwa damu ya Yesu tunatanguliza hiyo damu iliyopasua miamba, hiyo damu iliyopasua makaburi, watakatifu wakainuka.
Bomoa, usichoke, vunja, vunja, usichoke, vunja, usichoke, vunja, usichoke. Oh, kuingia Yeriko ni lazima. Kuingia Yeriko ya biashara yako ni lazima. Kuingia Yeriko, ribo sata, ribo shata, robo saka, robo sheke, karabababa. Oh, randa bakarianda, riando radabasereba, riande reba, riando rabasaya, riando robosaya, riande rebasaya, riando rabasika, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Tunaitanguliza hiyo damu kwenye huo ukuta, huo ukuta uanguke, uyeyuke kwa damu ya Yesu.
Thank you Jesus. Thank you Jesus.
Yes.
Kanda rabashata. Amini ya kwamba yale ambayo tumeyaomba yametokea.
Yes.
Lakini pia hata tukimaliza maombi, wewe endelea kuomba hizi agenda. Endelea kuomba hizi agenda. Na usisahau tena kesho tuna agenda zingine. Fuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tutatuma tena agenda ya kesho asubuhi ambayo tunakutana jioni kwa ajili ya kuomba.
Hakikisha unaomba na mkaribishe na watu na mtu mwingine kwenye maombi haya. Mjulishe ya kwamba Mwalimu Emilian tuna maombi mazuri na Mwalimu Emilian wiki hii saa 4 usiku. Karibisha na watu wengine. Like video hii iwafikie watu wengi. Share link ya video hii ili tuwafikie watu wengi. Na kwa kufanya hivyo Mungu atakubariki. Nyanyua sadaka yako juu na mtumishi wa Bwana ataomba kwa ajili ya sadaka. Shika sadaka yako nzuri ili mtumishi wa Bwana aweze kuomba kwa ajili ya sadaka. Karibu mtumishi wa Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Na kama ulivyopokea ile sadaka ya Daudi alipoitoa kwenye ile madhabahu ya Arauna, neno lako linatuambia na tauni ikazuiliwa. Ndivyo ninaomba e Bwana, pokea na sadaka hii mtoto wako anayokutolea kwa imani. E Mungu, kila vita iliyokuwa imeinuka kwenye maisha yake ianguke na kuharibika na isiinuke tena. Damu ya Yesu Kristo ikampigania na kumtetea na kumkutanisha na watu sahihi watakaosimama naye sawasawa na tulivyoomba na sawasawa na neno lako na sawasawa na kusudi lako. Nasi tunaomba na kupokea katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana. Hongera kwa kushiriki siku ya leo, na hakikisha unaachilia sadaka yako kwa imani, na tumwamini Mungu ya kwamba sadaka yako itafika kwenye madhabahu.
Amen.
Nikuombe kama haujajiunga kwenye magrupu yetu ya WhatsApp, unaweza ukatuma message ya neno niunge. Tuma neno niunge kwenye WhatsApp kwa namba 0763291431, 0763291431. Tuma neno niunge, tutakuunga kwenye magrupu yetu ili uwe unapata taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kwenye huduma yetu. Mungu akubariki. Usiache kulike video hii na kushare, lakini pia tukutane kesho tena saa 4. Karibisha na mtu mwingine, na pamoja nami nilikuwa na mtumishi wa Bwana Tumsifu Lema, na amekuwa baraka kubwa sana, baraka kubwa sana.
Lema. Yes. Amen. Amen.
Mungu akubariki sana mtumishi wa Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Basi Mungu akubariki na tukutakie usiku mwema, na kama ni asubuhi kwako huko uliko tukutakie asubuhi njema, na kama umebarikiwa tuandikie hapo katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Amen.